Nataka ukajiombee. Bwana, ninakuomba tunapoendelea na somo hili, tabia yoyote ambayo ilikuwa imefichika ndani yangu au ambayo sikuwa ninaelewa inatokana na nini, imetokea wapi na kwa nini niko nilivyo, Bwana naomba uifichue, iweke wazi na unisaidie kupona kutoka kwenye kila tabia ambayo haitokani na wewe kwenye maisha yangu. Ombi hilo umelisikia vizuri? Paza sauti yako, anza kuomba. Usizoelee zile Baba kwa jina la Yesu. Make it. Wewe si ndio unajua unachokitaka? Yes, tengeneza hilo ombi kutokea hapo. Bwana, tabia yoyote iliyojificha ndani yangu ambayo sometimes kwa sababu ya uwezo wangu mdogo wa kuona sioni, sijui. Nyingine watu wanasema naona kama wananionea, nyingine hakuna aliyesema, sometimes hata watu hawajaziona, lakini Mungu zipo ndani yangu. Ninakuomba Bwana zifichue na unisaidie nipone jumla kutoka hapo. Nifanye kuwa mtu mwingine kabisa baada ya somo hili. Nisaidie kuwa mtu mwingine. Neno lako nasema Roho atakujilia kwa nguvu, utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Baba, ninaomba ukanipe neema ya kugeuzwa na kuwa mtu mwingine. Pray minute. Kwa dakika hiyo moja omba, maanisha hicho kitu. Bwana, nipe neema. Kila tabia isiyokupendeza, kila tabia isiyo ya uungu ndani yangu, iliyo kwenye maisha yangu, ambayo Bwana itanikawilisha kufika kwenye hatima, au nikizuisha mimi kumiliki miliki zangu, nikizuizi kwa uzao wangu, Bwana ninakuomba tabia hii kanguke. Ndani ya siku hizi 100 isibaki chochote cha kunizuilia mimi kuwa mtu yule ambaye umemkusudia, cha kunizuilia mimi kufika mahali ambapo umenikusudia. E Bwana, nipe neema. Pray in the name of Jesus. Pray in the name of Jesus. Mean it, mean it. Maanisha, tabia is very personal sometimes. Kuna tabia tunazo zinatuumiza hata sisi, ila watu hawajui kule nje. Wewe ndio unajua watu wanapokuambia unadharau unajisikiaje. Wewe ndio unajua watu wanapokuambia kwamba haujali unajisikiaje. Pray, Bwana nisaidie tabia yoyote isiyotokana na wewe ndani yangu ikang'olewe. Neno lako nasema kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Wewe Bwana ninakuomba tabia yoyote isiyotokana na wewe, tabia yoyote ambayo haijazaliwa na wewe, E Bwana ikang'olewe jumla kwenye maisha yangu. E Bwana ikang'olewe jumla kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Omba umaanishe mtu wa Mungu, omba umaanishe mtu wa Mungu. E Bwana nisaidie tabia zozote zisizotokana na wewe kwenye maisha yangu, Mungu ukaziweke wazi, hata zile nisizozijua zifunue na uziondoe jumla. Nisaidie kuishi tabia za uungu, nisaidie kuwa na tabia kama zako. Ifike mahali Bwana nikuwakilishe kwa tabia zangu, watu wakuone kupitia tabia zangu, watu wakuone kupitia maisha yangu. Mashakora zakapai rekesheke branta rabalaka paradai. Kila tabia ambayo shetani anaichukua kama sababu, anaichukua kama fimbo ya kunipiga, anaichukua kama sababu ya kunirudisha nyuma, ya kunikwamisha, ya kunichelewesha, E Bwana ikang'olewe kwenye maisha yangu kupitia hili somo, kupitia hizi siku 100 za Dominion. Kisisalie chochote ambacho hujakipanda kwenye maisha yangu, kisisalie chochote ambacho hakitokani na wewe kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Makorabashanda ragablatai reke sheke pariamando radabalatai shara na masaya reke zeke pranta rabashataria zeko brando rabababa shadaba yande reketelia mantere bragadoza librehenta repa shakapai rato koria mande leketele bajai sato rakoza mare koria majo kapai riko sharaba yanteria mana masoto koraba lakapa inte shabradaya marada baratai shanto rabababasa reko zagabragadai yereke parabalabatalaba. Thank you Jesus. Sante Bwana kwa neema. Sante kwa kuwa tunabadilishwa kwenye uwepo wako. Sante kwa kuwa tunafanywa upya siku kwa siku. Sante kwa kuwa unatutengeneza kwa vyombo vya kupata heshima vya kufaa. Katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi aseme amen.